Alikuja Sayyidina Jibril alayhi salam kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa amekaa Mtume na masahaba zake jangwani. Sayyidina Jibril akamuuliza Mtume, akaweka miguu yake kwenye miguu ya Mtume, yani magoti yanatazamana kama mtu na mwalimu wake wamekuja kuzungumza. Ikawa sasa Sayyidina Jibril anamuuliza Mtume, mal iman? Mtume anajibu, ndio yale tuliwasikia, imani ni kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja, kuamini malaika wake, kuamini mitume wake, kuamini siku ya mwisho, na kuamini vitabu vyake, na kuamini qadar, kwamba yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, kama hadithi ilivyokuja. Akamuuliza mal islam, kisha anasema yule muulizaji, sadaqta, umepatia. Mal islam, akaelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam nguzo tano: shahada, kusimamisha sala, kutoa zaka, kufunga mwezi wa Ramadhani na kwenda Maka kuhiji. Kisha akamuuliza, akamwambia sadaqta, umepatia. Akamuuliza mal ihsan, ndio nini ihsan? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba wewe unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kama humuoni basi yeye anakuona. Ndiyo hiyo takwa aliyozungumza ndugu yetu mwanasheria kaka yetu hapa, inaingia hapa. Ucha Mungu mzima uko katika ihsan. Kisha Sayyidina Jibril alayhi salam akauliza swala jingine, mata saa, lini qiyama, lini qiyama kitasimama? Hapa Mtume hakujibu, akasema muulizwaji hajui kuliko anayejua. Kwa hivyo kama wewe unaniuliza hujui lini qiyama, na mimi sijui, kwa sababu lini qiyama Mwenyezi Mungu kaficha elimu yake, kaiweka kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia lakini hunaka amaratuha, kuna alama za qiyama. Sasa hapa ndipo madango yanapoanzia. Mtume akasema katika hadithi hii kataja alama mbili. Ziko hadithi nyingine chungu mzima kataja alama nyingine chungu mzima. Alama aliyoitaja Mtume ya kwanza akasema antalida al-amatu rabbataha, kufikia pahala talida al-ama. Al-ama manake kijakazi, yani mwanamke kuzaa, rabbataha, bwana wake. Hii neno kwa neno. Wanavyuoni wamekuja na tafsiri nyingi katika neno hili, lakini kuna maana nne kuu. Mimi nitazungumza moja tu ninayotaka mimi leo katika ukumbi wetu huu. Wakasema wanavyuoni ni kufikia pahala watoto wakawa wanawaendesha wazee wao kuwapelekesha. Maana kusema kuendesha kama ndio unapelekea chakula, kuwapelekesha ndio lugha nzuri, tushafahamu sote nini maana kuwapelekesha wazee. Hakuna kustahi, hakuna kuwa na adabu. Kwa hivyo ikawa mtoto ndio baba na ndio mama ndani ya nyumba. Ikifika zama hizo, basi kiyama kishakaribia, kishakaribia tayari, kiko njiani. Na alama ya pili Mtume akaitaja kuwaona watu waliokuwa maskini hohe hahe, wakitembea hata miguu chini. Kuna riwaya nyingine hawajui chochote, majahili, wakafikia pahala wakawa wanashindana kujenga majumba makubwa makubwa, wanashindana kujenga majumba makubwa makubwa. Sasa hivi nchi zote utakuta matajiri aghlabi yao huko zamani walikuwa si watu wenye kujulikana. Hata kwetu hapa kuna matajiri hapa chungu mzima ambao hata form 4 hawajafika, na zamani walikuwa katika mazingira mazito sana, miaka 40 tu, miaka 50. Sasa ukiona watu wa zama hizo wa aina kama hizo wanashindana kujenga majumba, kiyama kimekaribia. Sasa mimi sitaki la pili, kwa sababu tungekuwa na wafanyabiashara hapa ningezungumza hili la pili linahusu wao, lakini nazungumza la kwanza kwa sababu tumekutana na vijana. Vijana, hadithi hii sehemu hii ninayozungumza hapo inatuhusu kukutazama vijana wanawapelekesha wazee wao.
Mada yangu inasema namna kijana anavyotakiwa kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu katika kutumia teknolojia. Vijana sisi ndio tunawakera wazee wetu, baba, kuna simu mpya imetoka naitaka. Usiponunuliwa siku tatu ndani ya nyumba husemi, umenuna, mbona mtoto wa fulani kapewa, mbona shogangu fulani anayo. Mama, nataka mtindo fulani ule pale unautaka, sijui baba, nataka kompyuta fulani, safari zimekuja hizo nyembamba, ukizitizama hizo upande wa pili unauona. Yaani sisi ndio wenye kutaka vitu mpaka wale wazee wetu. Kama mtu alikuwa anafanya kazi haibi, sasa mzee anaanza kufanya kazi aibe, kwa sababu anapelekeshwa na nani huko nyumbani? Mtoto. Watoto wa zama zetu ndivyo walivyo, isipokuwa wale wachache ambao Mwenyezi Mungu kawapa hidayah. Sasa vijana ambao wamekusanyika katika ukumbi huu, tunatakiwa kujua kwamba sisi ndio walengwa wa kila linalozungumzwa katika ulimwengu wetu huu wa leo, na kila kinachofanywa basi vijana ndio walengwa. Ukiona imetolewa simu mpya, ukiona imetengenezwa application mpya, ukiona imetolewa game mpya, ukiona sijui kuna jambo kipya, jambo hiyo sijui kuna reel siku hizi, kuna mambo ya TikTok, kuna basi kijana ndo anokusudiwa, sio mzee. Mzee yeye anasubiri mauti, maradhi yanamsumbua. Mzee anasubiri mauti yaliyopita nyuma miaka 50, 40, 60 nyuma yanamsumbua kwenye kichwa chake. Lakini kijana ambaye haoni mbele yake kuna nini, anajiona yeye kijana ana nguvu, yeye ana uwezo, muda anao bado wa kuishi. Huyu ndo ambaye anahadaika na kila ambacho kinaletwa katika ulimwengu wetu. Sasa vijana, tanbihi kubwa natakiwa tuwe nayo katika hili, kwa sababu tusipokuwa na kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, maana yake tutaangamia mapema. Kama ilikuwa wazee wa zamani, maana mimi sio katika mzee wa zamani, mimi bado nimetoka kwenye ujana naingia kwenye utu uzima. Ukivuka 40 tena si kijana. Sasa wazee wa zamani, kama kuna mzee aliharibika, basi kaharibikia kidogo karibu na kuchungulia 40 40. Lakini vijana wa leo utamkuta kijana na miaka 25, ile sura yake imekosa haya na adabu, lakini amekaa kama mzee wa miaka 60. Vijana hawana nuru kwenye nyuso zao, hawana utamu kwenye maneno yao, kwa sababu wakitamka wao ni matusi tu, wakisema kwao ni kusuta tu. Hawana nuru katika macho yao, hawana baraka, kwa sababu wao wanaangalia ya haramu tu siku zote. Hawana kheri katika hata nyendo zao zinabadilika, kwa sababu hawaendi katika majalisi za kheri, hawaendi misikitini, hawaendi madarasani. Wao wamo na anasa na anasa na wao. Wewe ulitarajia wewe utaipata vipi baraka ya Mungu katika ile neema aliyokupa? Kwa hivyo unaanza kuondokana na nuru mapema katika maisha yako. Ndipo pale tunakuta vijana wetu sasa hivi anamaliza chuo kikuu miaka 24, 25, 26, kishazeeka. Harusini anakwenda saluni, lazima akachubulie chubulie mpaka mwanamme. Kwa sababu gani? Kakonga. Anakongea nini? Maasi ambayo anayafanya.